Yes, e bwana, kuna video hapa nataka niweze kukuwekea mtazamaji uweze kujionea. Kuna huyu mwamba anayeuza magari ambaye anajulikana kama vile Issa Tambuu, Tambuu Motors pale. Kama unahitaji gari unaweza ukafika pale na itakuwa anaweza kukuuzia tu, kama itakuwa ni second hand ama utakuwa unataka brand new, utakuwa unalipata pale kwenye kampuni ile ya Tambuu Motors, Issa Tambuu Motors. Lakini achana na mambo ya magari, kuna jambo fulani nataka tuweze kulizungumzia kuhusiana na video ambayo inazidi kusambaa hapa mtandaoni, video ya huyu Issa Tambuu. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayozidi kukuletea burudani zote na hata pia inayozidi kukufikishia habari zote hapa mtandaoni. Zidi kuwa nami na nazidi kukuletea taarifa nyingi kama hizi. Sasa hii video bwana, ni kuwa huyu Issa Tambuu ameweza kufika pale hospitalini kwenda kutoa zawadi yake kwa msanii Zuchu. Tunajua msanii Zuchu ameweza kujifungua hivi tu majuzi. Sasa watu wengi wakawa wanakimbilia pale kupeleka zawadi, sio wasanii tu bali hata waigizaji, yani kila mtu alikuwa anakimbilia pale kupeleka zawadi, watu wote wenye ushikaji wa karibu na Zuchu na hata pia wenye ushikaji wa karibu na huyu msanii Diamond Platnumz. Sasa Issa Tambuu akafika pale, lakini hajafika na maua. Si unajua Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka wazi pale na kusema kwamba e bwana, sasa hivi maua itakuwa yamezidi, maua itakuwa yamezidi na maua yamekuwa mengi. Kwa hiyo basi inabidi mkija sasa hivi msije na maua tena, mje na hela. Ndio maana unaona kwenye hiyo video Issa Tambuu hajabeba maua wala hajabeba chochote. Kuna wale wanauliza kupitia comment section wanasema kwamba mbona hatujamuona Issa Tambuu akiwa amebeba maua? E bwana, sababu itakuwa ni hiyo ambayo nimeweza kukuelezea hapo. Ni sababu Diamond Platnumz mwenyewe ameweka wazi na kusema kwamba sasa hivi anayekuja bwana asibebe maua, abebe hela, sababu hapa hatujajifungua nyuki. Sasa Issa Tambuu, kama umechunguza hiyo video vizuri ama kama umeitazama hiyo video vizuri, nadhani umeiangalia, nimekuwekea hapa, lakini kama hujaiona pia nikimaliza hii video inayozungumza ama nangu naongea, nikishamaliza nitakuwekea na hiyo video tena uweze kuitazama vizuri. Sasa alipoingia pale ndani ameweza kumsalimia msanii Diamond Platnumz, akamsalimia vizuri tu. Ikawa sasa ni muda pia yeye aweze kumsalimia Zuchu. Hata ukiangalia Zuchu amempatia mkono pale, alafu mwisho wa siku akaja kuurudisha. E bwana, Issa Tambuu anasema kwamba haipaswi kabisa kumsalimia mwanamke kama ametoka kujifungua kulingana na dini ya Kiislamu. E bwana, mimi sio Muislamu, lakini wale mashabiki zangu Waislamu inabidi muweze kunielezea hapa. Sijui kitu alichokifanya Issa Tambuu ni ukweli kulingana na dini ama Issa Tambuu na mila zake hapa anataka kutuvuruga. Sasa bwana, acha niweze kukuacha uweze kuitazama hii video, alafu utakwenda kuniandikia comment pale kwenye comment section, unaambia kwamba kama kitu hicho alichokifanya Issa Tambuu ni ukweli kulingana na dini ama Issa Tambuu utakuwa anatuzuga tu hapa. Bwana, usahau kujionea video hii, alafu pia usahau kucomment kama ambavyo nimekueleza.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.